Meneja habari na mawasiliano wa wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club Ali Shaban Kamwe katika safari ya kutokea
Jina langu sio hilo bwana. Jina langu limekuwa lina version.
Mimi oh.
La version mpya bwana. Huwezi kutwa. Hiyo Ali Shabani Kamwe ni maisha ya zamani.
Hiyo ya zamani.
Sasa hivi na majina mapya, na majina mapya.
Mwenyekiti wa wasemaji wa zamani lazima ingie,
Mwenyekiti huu ni title kama unavyoona uraisi, kama unavyoona uspika, huo bali ni title ni hadhi ambayo nakuwa niko nayo. Lakini jina kidogo linabadilika. Na version mpya.
lazima mwamba aingie. Kwa tunalitamkaje?
Sasa hivi naitwa Prince Cletus Ki Pakamwe.
Tupo na Prince Cletus Ki Pakamwe ambaye ametokea Mbeya.
Na leo saa 6 usiku naongeza jina.
Twende haraka haraka.
Saa 6 usiku naenda kuongeza jina mwisho, nachukua ukoo sasa. Pale Kamwe naongeza pale ukoo mwingine.
Kabla ya saa 6 twende haraka haraka.
Hatari.
Nyie mna balaa bana. Nyie mna balaa.
Yaani safari hii msiposema nyie, mawe yataongea. Hata nyie msiposema mawe yatasema kwamba sisi tuna balaa. Na balaa ni zito kwelikweli ndugu yangu.
Sasa upo sawa sawa, lakini tuanzie Mbeya.
Kwa sawa, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mapokezi yalikuwa makubwa sana.
Mbeya nafikiri ni kwa mara ya kwanza timu ya mpira wa miguu barani Afrika, tukio la wanachama bila kuhusisha mchezaji hata mmoja, bila kuhusisha kocha, yani bila kuhusisha timu, wanachama wenyewe wanaandaa tukio na linakuwa kubwa kwa kiasi kile. Ni mara ya kwanza limefanyika Mbeya na limefanywa na mashabiki wanachama wa klabu yetu Young Africans. Tulikuwa na msafara wa magari kama 80 hivi. Haijawahi kutokea Mbeya. Yaani Mbeya pametokea shughuli pale za kisiasa, ishatokea pale shughuli sio za nini, lakini hakujawahi kutokea msafara mkubwa magari zaidi ya 80. Chukua makosta, magari makubwa, magari madogo, yote tumetoka Mbeya mjini tumeelekea Kyela. Ule msafara ulifika hatua sio tu binadamu wanaoshangaa, mpaka wanyama. Yaani mkatiza hivyo kuna mbuzi wanakaa au ng'ombe wanakula majani wanashtuka. Nini hiki leo? Umeelewa? Ng'ombe wanashtuka maana hao ni Yanga wanakwenda Kyela kwenye shughuli yao. Kwa hiyo shughuli ya Mbeya imekuwa shughuli kubwa, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana waratibu wote wa Mbeya, wa Kyela kwa kuweza kuliandaa vizuri tukio lile. Sasa utamu wa tukio lile la kuendana na mambo makubwa mawili. Kwanza, tukio lifane kwa maana ya watu wawe wengi na tuweze kukamilisha kile tulichokipanga kwenye ratiba zetu. Tukio limefana na limekuwa kubwa. Lakini namba mbili ni tulichokilenga sasa, sio tu kupeleka makombe. Ukitembea mikoani alafu huna kombe na huna ajenda ya msingi ya kwenda mkoani, tofauti yako wewe na Panya Road ni ndogo sana. Yaani ukiona kuna kiongozi yoyote wa mpira kwenye hii level ya vilabu ametoka Dar es Salaam, labda amekwenda Shinyanga, amekwenda Musoma, hana kombe na hana ajenda ya msingi ya mfumo wa wanachama, tofauti yake na Panya Road ni ndogo mno kwenye mavazi.
Panyarodi si wale wahalifu wale.
Yes, kuna watu ni uzururaji. Yaani ni mtu kutoka Dar es Salaam unaenda kuzurura huko, huna shughuli yote ya msingi. Sisi makombe tunayo na ajenda ya wanachama tuko nayo. Sasa mtu anaanza akaamka Dar es Salaam kwa sababu tumechoka choka, akavaa suti. Kwa tofauti inakuja hapo. Panya Road wa Mbagala anakuwa na pensi, wewe unakuwa una suti. Lakini wote ni Panya Road, mnazurura zurura tu. Sisi tumepeleka kombe shehe kule, watu wameenjoy, lakini pia ajenda ya wanachama tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu ndani ya siku moja, yani masaa 24 ambayo kimsingi tunasema tumeanza ile shughuli saa 4 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Tena 24 yenyewe haijakamilika. 6 usiku tumesajili wanachama 806. Unaona maana 806? Ndani ya siku moja 806 ambao tumewakusanya, tumeweka mashine zetu pale, benki zimekuja pale, watu wamehuisha wanachama wale ambao wana kadi tayari, na tukapata pia wanachama wapya. Jumla ni 806. Nitajie klabu nyingine Afrika ambayo inaweza kuandaa tukio la wanachama na ikasajili wanachama 806 kwa siku moja.
Ndani ya siku moja.
Hakuna, hiyo ni Yanga pekee. Sasa hii ndiyo tofauti yetu sisi na timu nyingine. Unaona hapa tupo kwenye usajili hapa, lakini sisi Yanga hapa ndo tumefungua mwaka wa fedha. Sisi mwaka wetu wa fedha unaanza Julai mosi. Umeelewa? Wanachama wote ambao walilipa kadi zao ilipofika tarehe 30 Juni ziliisha. Kwa Kwa sisi hapa ambako nyie wote akili heka heka shughuli patashika zinakwenda kwenye usajili wa wachezaji. Sisi usajili wa wachezaji na usajili wa wanachama. Tunatengeneza uimara wa uchumi wa klabu yetu. Ligi inapoanza, michuano inapoanza, ndio tofauti inapokuja kuonekana. Saizi hapa mtu anaweza kaa na bwata bwata tu maneno mengi kwa sababu ya usajili wa wachezaji. Lakini ligi ikianza kuna michuano mingi ya kucheza ambayo inahitaji fedha, timu isafiri, mweke kama mweke wapi. Kwa hiyo sisi Yanga tunakimbiza vitu vyote viwili kwa pamoja. Mwaka wetu wa fedha, klabu iingize fedha za kutosha, wanachama wa jisajili, walipie kadi zao mwaka mwingine, lakini pia tutaendelea kuangusha vyuma taratibu. Sasa tukishakamilisha usajili na fedha ipo, ndio vilio vinaanza baadaye. Waza kulaumiwa watu ambao hata wahusiki. Lakini tuko wote muda sawa. Watu wamewekeza nguvu kwenye usajili tu wa wachezaji, wamesahau usajili wa wanachama. Lakini swala la mfumo wenyewe hawana. Unaweza kumlaumu mtu na mfumo wenyewe hawana. Ndio tofauti inapokuja. Kwa hiyo sisi tukifika mwisho wa mwezi huu, sijui dirisha likifungwa la usajili, sisi tutakuwa tunaangalia mwezi wa kwanza baada ya mwaka wa fedha wa Yanga tuna wanachama wangapi na kiasi gani kimeingia, alafu tunapanga malengo yetu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Hiyo safi hiyo hali. Kongole kwanza kwa hilo, kwa upande wa usajili wa wanachama. Kuna usajili wa wachezaji wageni wawili ambao sura zao sio ngeni kwa upande wetu sisi. Mwamba Clatous Chota Chama na Prince Mpumelelo Dube. Azam walitoaga ile release kwamba timu mbili zimetuma ofa. Simba Sports Club na Al Hilal ya Sudan. Ilikuwa ni ya mwanzo, halikuwepo jina lenu pale. Lakini mwisho wa siku Prince Dube amesajiliwa Young Africans. Maana yake ni kwamba nyinyi mmepeleka ofa baada ya wale kupeleka. Kulikuwa kuna urahisi au ugumu kupata Prince Dube ambaye tayari Simba walikuwa washapeleka ofa pale na Al Hilal?
Mwindaji mzuri hana kelele kaka. Ukisikia mwindaji anapiga piga kelele, hawezi kuwa mwindaji. Mwindaji unaongozana na mbwa 70, unaenda kuwinda nini sasa? Kelele kibao. Injinia anatulia shehe. Sisi tuliwatazama, tukaangalia timu yetu tuboreshe kitu gani. Tunataka striker, striker wa viwango vipi? Striker wa viwango kama Dube. Tukaanza kwenda taratibu kwenye mipango yetu. Wewe unatuma ofa kwa mfano, yani tu akili ya kawaida. Wewe mwakani unacheza kimataifa huko, unashiriki Ndondo Cup. Mchezaji kama Dube amevumilia hiyo Ndondo Cup misimu kama minne hivi.
Kwa maana ya shirikisho.
Leo tena umpeleke huko huko. Namba 1. Umeelewa bwana? Dube amevumilia hiyo Ndondo Cup miaka minne, anataka sasa hivi akue acheze Champions League. Wewe unacheza Ndondo, unatuma ofa kwa Dube. Namba 2, hela yenyewe iko wapi ya kutaka kumsajili Dube?
Pesa.
Iko wapi? Kwenye mfuko upi? Ameishika nani pale?
Lakini pesa isingekuwa isingeshuka vyuma vyote zaidi ya 11.
Shehe, afu nyie waandishi mnachonifurahisha mimi ni hicho. Yaani mnanikosha kwa sababu gani? Watu wanapokwenda kwenye njia ya kutokomea na nyie mnawasukumiza. Mimi nikuulize swali. Kwenye hii sagula sagula waliofanya Makolo hii, tajie mchezaji mmoja tu, mmoja tu ambaye anaingia kwenye kikosi cha Yanga cha msimu ulio, sio msimu huu, msimu uliopita. Ile Yanga ipange ile hapa Diarra yao, anacheza Lomalisa hapa, anacheza Dickson Job, anacheza Baka, anacheza Ucho, anacheza Mudathi, anacheza Max, anacheza Pacome, anacheza Azizi, anacheza Clement Mzize, Joseph Gedeon. Tajie mmoja ambaye anaanza hiyo timu.
Yupo MVP wa Ivory Coast, Jean Charles.
Unaona sasa anacheza namba nani? Okay. Tumtoe Azizi acheze huyo. Ivory Coast kuna vitu viwili. Kuna MVP alafu kuna VPN. Mngeuliza ni MVP au ni VPN Sheikh? Mngeuliza
Jean Charles anasema ni MVP wa Ivory
anacheza wapi pale tumtoe Azizi? Yaani kwa mfano wewe ndo kocha sasa, au wewe sio kocha, wewe sasa ndo unashika hizi timu mbili. Hapa kuna Azizi alafu kuna huyo mvunja kuni. Wewe unamtoa Azizi? Wewe ndugu yangu. Alafu neno MVP nyewe mnaitumia vibaya hili. Mwaka jana walichukua MVP mmoja mvunja vunja kuni alikuwa kitenesi yule, sio kaisha, akashafukuzwa bado. Nani yule aitwa yule? Nani? Huyo kashafukuzwa bado.
Coast.
Huyo mlikuja MVP wewe mwaka jana marasta mengi. Bado yupo bado yupo katimuliwa.
Wile Somba Onana yupo. Ronaldo yupo.
Katimuliwa bado yupo.
Yupo, haijatoka release ya kwamba
Kimya kimya. Sawa.
Kwani umesikia kwamba kaondoka?
Naona wamekusanya. Unajua sasa hivi timu yao ilivyo kama shule. Ushasoma wewe shule ya msingi labda Madenge, Muungano, kujiandikisha darasa la kwanza.
Mbula.
Mnakuwa mnakwenda wengi, madawati yakijaa mnaambiwa imetosha. Ndo kule sasa. Yaani fomu zikishaisha, baba basi hataki tena kusajili. Wa kila siku karibia 70 wamechukuliwa. Wanacheza wapi? Timu gani, wachezaji gani? Kila siku ukiamka. Kwa mfano sasa hizi wewe shehe wangu Mungu amekujalia ukaweka tu vidredi 4 5 hapa.
Na sura yako ilivyo videdi vinne vitano wewe. Kesho saa 7 ungetambulishwa wewe. Saa 7. Bwana rasta mwingine huyu. Yaani videdi tu ungevishushia kwa hapa. Na sura yako ilivyo kiganagana hivi. Kesho saa 7 ungetambulishwa.
Kumbe na sura ya Kigana.
Saa ganagana wewe. Saa 7 kesho ungetambulishwa eh?
Kodi ni dread maana yake.
Naona yaani mtu yote mwenye nywele nyingi basi anaonekana anajua mpira. Kwa hiyo twende.
Hongera bwana, ile kodi yako ya Debora imetiki.
Mpaka ifike mwisho.
Debora Fernandez Mutondo Stars.
Hivi katoka timu gani bwana? Katoka timu gani? Imeshika nafasi ligi gani ipo?
Ina pointi 40 kwenye msimu 10 na ina
Imeshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya ngapi imeshika hiyo timu? Sasa mbona mwambii?
13 alama 40. Eh? Bingwa ana alama 72.
Sikiliza shehe. Hiyo timu aliyotoka huyo Debora huyo imeshika nafasi ya ngapi huko kwao? Nafasi ya 13. Yaani kwenye ligi yetu hiyo timu ndio timu.
Pointi 40.
Sikiliza kwanza, kwenye ligi yetu yenye timu 16. Na kashika nafasi ya 13. Mtibwa sijui nani? Nani nafasi ya 13? Tafuteni, yani Geita. Geita si imeshuka nao akachukua mtu, yani unajua huyo Debora. Mbona nyinyi story hiyo mkiandika mmalizii? Debora amekuja ametoka wapi na timu yake iko nafasi ya ngapi? Hamsemagi.
Kutoka Zambia, timu yake ina alama 40.
Iko sio alama shekhe, ipo nafasi ya ngapi kwenye msimamo?
Kwa sababu si wanasema msimamo unaamuliwa na alama.
Ipo nafasi ya ngapi timu ya Debora? Ya 13 sijui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yeah.
Ah, ndugu yangu. Uzuri mwaka huu tunaanza nao kwenye ngao. Yaani maneno hatakuwa mengi. Tutawapasua hapa kwenye ngao hapa. Na ngao sababu ni tarehe 8 tuko shafunga usajili. Tarehe 8. Sina uhakika. Tukienda kuwapasua vizuri tukawashona vizuri tarehe 8 ndio tutawarahisishia kwenda kwenye mkutano mkuu tarehe 8. Tukiwashona pale, yani hii haina kona kona, tarehe 8 pale tutakutana nao. Walete Debora, sijui kama kuna Maisara, sijui kuna, walete wote hao. Tukutane nao pale.
Ali tuliona tunaweza kusema vurugu ambazo mlizifanya mara baada ya kumtambulisha Clatous Chota Chama. Mlifanya maandamano na kuna watu
Na jana tumefanya maandamano mengine ya mitumbwi kule Ziwa Nyasa. Mitumbwi kama 70 hivi. Umeona picha kapost Chama?
Umeona?
amepost picha.
Chama kapost picha eh? Kwa mara ya kwanza Chama ameniambia najisikia raha. Najisikia kweli nipo kwenye timu ya mpira. Kapost ile picha, wale vijana wawili, watoto wawili wale ndio walikuwa wanaongoza ule parade la mitumbwi. Yaani Chama anapendwa huku ardhini mpaka majini. Mitumbwi vijana wameendesha pale paredi lao la kumpokea Chama. Hivi nyinyi hamja hapa airport hamjamuona Chama leo?
Leo?
Kwa vitu vingine nyinyi hamwezi kuelewa.
Ali ndio kusema
Na hizi kamera mliwasha muda mrefu, nimeshuka na mtu hapa.
Acha zako Ali.
tia afya.
Wallahi hamjamuona?
Sijaona mtu.
Ah, astaghfirullah.
Mkurugenzi wa masoko
Ya makombe
Nimeshuka hapa na mchezaji mmoja. Wallahi wa billahi wa tallahi nawapia. Hapa nimeshuka naye hapa.
Mwamba wa Lusaka. Ali.
Hamjamuona? Ah.
Wazee wangu wameshindwa kumuona, sisi tumeshindwa kumuona.
Kweli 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 siku hizi mmeshuka viwango. Hamjamuona hapa?
Kwamba alikuwa Mbeya?
Tena mimi simechelewa kutoka. Najichelewesha yani nisiwe naye karibu msinione. Sasa nikaa na wasiwasi. Wale kina Zai nje na kamera zao wanaweza wakamrekodi wakaniharibia story yangu. Wallahi hamjarekodi kitu hapa?
zaidi ya Jaiva hakuna mchezaji aliyepita.
Ah, nyinyi mmeona Jaiva? Ah, basi subirini. Ah, lengo langu limefanikiwa. Nilikuwa na wasiwasi kweli kweli, nikasema hawa waandishi hapo nje wanaweza karekodi jambo langu hapa.
Kwamba Chama alikuwa Mbeya?
Ali, friji lako bovu ni Chama au ni mchezaji gani?
Ah, sio Chama, sio Chama, sio Chama.
Alikuwa
Sio Chama. Kuna nimeshuka na mtu hapa.
umeshuka na mtu lakini sio Mwamba wa Lusaka.
Sio Chama.
Hapo nimekuelewa.
Chama ameshukia kule.
Hapo nimekuelewa. Hapo sasa nimekuelewa.
Hapa yani hapa. Da, roho nyie.
Hapo inaonekana mimi nimemuona.
Jioni hii hii. Wallahi nawapia. Na nimefurahi kuona wote hamjamuona.
Kama sio Chama. Mimi nimemuona, kama si Chama nimemuona. Mimi nilikuwa najua namsemea Chama.
Umeona nani?
Sasa niseme tena?
Haujamuona wewe mwongo.
Nimemuona.
Hujamuona wewe.
Sawa.
Ali, swali langu lilikuwa ni kwamba hizi vurugu za Chama bado zimeisha au?
Ah, Chama bado. Sasa zimeisha kama hujamuona. Chama na matukio yake yanafuatana kama unaangalia Prison Break, yani kuna episodes zinakuja nyingi hivi. Umeelewa? Tumeshafanya paredi la hapa kubandika stika, kubandika mabango yetu watu wamuone, na ile ni small bango. Bado bango kubwa halijakuja. Tumeshafanya paredi la kwenye mitumbwi Ziwa Nyasa. Tumeshakula keki, matukio yanaendelea. Yaani Chama hata utambulisho wake pia ni tofauti. Na utakavyomtambulisha. Yaani matukio yake yani kama unaangalia Prison Break hivi, tuna mfululizo wa matukio mpaka tunafika wiki ya wananchi.
Tuna matukio yake tu ya kumtambulisha. Tunaye na tunatamba naye.
Kuna chuma umesema kinakuja sasa, tutegemee sasa kuona sura ngeni, kwa sababu zote ulizoona mpaka hivi sasa tuliwahi kuziona zikicheza hapo kwenye ligi.
Cheza geni saa 6 usiku leo tena. Leo saa 6 usiku tena.
Tupe kodi sasa.
Hamna. Nyie kweni macho tu. Saa 6 usiku leo inshallah tena tunafurahi. Na sisi tukisajili mtu mmoja ni sawa sawa na wachezaji 9 wa timu nyingine, thamani yake.
Hiyo kauli nimeona umeisema, umeirudia sana.
Ni kweli. Kwa mfano sisi jana tumemtambulisha Prince Dube saa 6 usiku. Ndani ya nusu saa engagement ya Dube aliyopata in terms of likes, comment, share na kila kitu ni sawa sawa na wachezaji 13 ambao wametambulishwa na timu nyingine. Yaani chukua Azam, chukua na Makolo, jumlisha 13 wapate, ndio unapata engagement ya Prince Dube. Hicho ni kikundi cha mpira. Haijafikia tu, ni kikundi cha mpira. Umeelewa? 10 na ngapi? Ndio wanafikia ile thamani ya Prince Dube. Sasa hapo hujamgusa Clatous Chota Chama ambaye amevunja kabisa rekodi. Yaani kavunja rekodi kabisa Clatous Chota Chama. Na hiyo ni picha ya Dole Gumba. Bado picha ya Chama akiwa na jezi, bado Chama akibusu, unaelewa?
Ya jezi.
Bado nyingi, bado Chama akifanya hivi
Okay. Hiyo hawezi kuacha hiyo.
na jezi ya Yanga.
Najua anaiacha kule kule.
Nyesi hawezi kuacha hivi bado. Hajabusu jezi bado Chama. Hamjajua bado jezi yake ni ipi anayovaa. Bado vitu vingi.
Okay. Namba
Wanahoji nini?
kwamba Faridi anaweza akamwachia Mwamba Lusaka.
Hizo ni stori zetu hizo. Tutaamua sisi lini tunawaambia Chama anavaa jezi namba ngapi.
Taamua nyinyi. Sawa.
Yaani tutawaambia Chama kila kitu chake mtakijua. Tumemhamisha alipokuwa anakaa, na of course alikuwa anakaa sehemu yenye kelele nyingi.
Okay.
Amepangiwa sasa hivi nyumba nzuri. Umeelewa? Analindwa. Hasadi ana walinzi, hasadi imekuwa nyingi sana.
Chama ana walinzi.
Kwa hiyo ana walinzi wake, analindwa. Lakini pia chakula tumewekea mpishi maalum ambaye anampikia. Hataki kuamini mtu sasa hivi, anapikiwa vizuri, anakula. Asubuhi tunamwangalia, mchana tunamwangalia na jioni tunamwangalia.
Okay, sawa sawa. Hali tumalize na hili.